Mwenyekiti wa Dar City ambaye alikuwa pamoja na CEO wa Azam FC Abdulkarim Popat walikuwa wanatazama mchezo huo, lakini wamefurahishwa na namna ambavyo kuona Dar City imepata ushindi au ubingwa wake ikicheza kwa mara ya kwanza katika ligi kuu toka kupanda kwake daraja. Lakini kubwa kuliko yote, Dar City wameibuka mabingwa kwa kushinda vikapu 69 kwa 63 dhidi ya JKT. Huo kuwa ni mchezo wa 4, lakini wameshinda mara tatu, JKT wakishinda mara moja.
Lakini tunajisikia furaha sana kwa sababu toka tunaanza usajili hichi ndio kitu ambacho tulikuwa tunakitegemea na Mungu ametujalia tumekipata.
Yamekuwa ni mashindano ya aina gani kwa upande wenu?
Kwetu alikuwa mashindano ya challenge kwa sababu sisi ni timu mpya, tumeanzishwa mwaka jana, tukapanda daraja, tukacheza daraja la pili, tukapanda, tumekuja ligi kuu, tumefika huku mambo yamekuwa tough, watu wengi walikuwa hawaamini kama tunaweza timu mpya inaweza ikafanya mafanikio makubwa kama haya, lakini kwa juhudi za walimu, wachezaji tumeweza kufikia malengo yetu.
Nyinyi kama Dar City ni kitu gani ambacho mmejifunza sasa baada ya mashindano yote kwa jumla mpaka leo mmekuwa mabingwa?
Tulichojifunza ni kwamba hakuna kukata tamaa na kuendelea kupambana kila siku kwa ajili ya malengo mliojiwekea, kufanya mazoezi kwa bidii na mwisho wa siku wasikiliza walimu, tunapata matokeo.
Changamoto ilikuwa nini kwenye mashindano?
Changamoto ni zile zile za kawaida za kimchezo, lakini kiukweli upande wetu hatukupata changamoto ngumu sana, lakini ni zile tu za kujiandaa na game na siku ya game na kufanya kile ambacho tumejifunza mazoezini.
Mmekuwa mabingwa, mmetoa MVP, hiyo unaizungumziaje?
Kiukweli ni furaha, ni furaha sana kwa sababu wachezaji wetu walikuwa na tamani mmoja kila siku wafikie mafanikio haya. Kuna wachezaji walikuwa na malengo hawajawahi kupata ubingwa, wamepata. Mchezaji ambaye amekuwa MVP hakuwahi kuwa MVP amekuwa. Kwa hiyo ni furaha, yani ni furaha upande wetu.
What next? Baada ya mashindano haya nini sasa kinafuata ndani ya Dar City?
Actually baada ya mashindano haya tumepata tiketi ya kwenda mashindano ya nchi nzima NBL, National Basketball League, ambayo yataanza tarehe 7 mpaka 14. Kwa hiyo baada ya tu haya, baada ya furaha hizi na sherehe hizi, Jumatatu tunaanza mazoezi kwa ajili ya NBL tarehe 7. Kwa hiyo timu inafikiri itasafiri kuanzia tarehe 5. Kwa hiyo tukifika kule tunataka kule napokuwa mabingwa ili next msimu ujao tuende kwenye mashindano ya Basketball African League BAL.
Majina, majina, majina. Uliza majina.
Unajitambulisha mwanzo.
Karibu hapo. Twendeni. Popat, tuambie kwanza ulikuwa chama gani leo na umeenjoy kwa kiwango gani?
Kiukweli mimi ndo mara yangu ya kwanza kuja kushuhudia basketball live zaidi ya kuangalia kwenye TV. Kwa hiyo nilikuwa sina timu yote, lakini nimevutiwa na timu iliyoshinda na kuwa mabingwa. Walikuwa kwa namna nilivyoelekezwa kidogo, nimeweza kuelewa kidogo mchezo wenyewe. Kwa hiyo wao ndio wamenivutia zaidi. Kwa hiyo Dar City walinivutia zaidi na hongera kwao.
Experience ya kuja kutazama basketball vibe kwako ilikuwaje?
Very interesting, yani nimevutiwa nayo sana na naweza kujilaumu kwa nini mechi za mwanzo sikuweza kuja. Nilikuwa nafuatilia mechi za mwanzo, lakini leo nimepata nafasi ya kuja, ndio nimekuja nimeona, na wakati mwingine nitakuwa nakuja tena kila ninapopata nafasi.
Zungumza machache kuhusiana na MVP wa mchezo.
Ni mchezaji mzuri kwa namna alivyopambana, ni mchezaji mzuri. Kwa kama nilivyokuambia mwanzo, sina experience na mchezo huu, lakini kwa ABC nilizoelekezwa nimeweza kufahamu kidogo, kwa hiyo ni mchezaji mzuri.
Unajiona ukiendelea kufuatilia mchezo?
Ya sana sana, nimevutiwa nao. Nimevutiwa nao sana.